Sana gavana, familia ya marehemu Hosea Kiplagat, Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi waliofika, waombolezaji, hamjambo. Mimi naitwa Rigathi Gachagua, ni mbunge wa huko Mathira, pande ya Nyeri, mji unaitwa Karatina. Nimekuja hapa kumwomboleza huyu Hosea Kiplagat kwa sababu tulifanya naye kazi kwa serikali ya hayati Rais mstaafu Daniel Arap Moi, yeye akiwa kwa KANU na akiwa katika ofisi na sisi tukiwa maofisa wadogo katika serikali, katika ofisi hiyo ya rais, na tuliwahi kufanya kazi na yeye, na ni vizuri nikiwa hapa niseme ya kwamba huyu Hosea Kiplagat hata kama alikuwa hana cheo kubwa katika serikali ya Rais Moi, alifanya kazi mingi sana ya maana kusaidia Rais Moi kumaliza fitina ambayo ilikuwa inaletwa katika Ikulu. Unajua pale Ikulu iko fitina mingi, hasa kama wewe ni kiongozi umefungulia watu mlango, kuna wale 90% wataleta maneno mazuri na kuna wale 10% wataleta uchochezi na fitina. Na kwa sababu huyu Hosea Kiplagat alikuwa karibu sana na Rais Moi, wanapatana usiku na mchana. Mimi mwenyewe alinisaidia mwaka wa 1996 nikiwa katika ofisi ya rais, nimewekewa fitina, nimepelekwa Wajir, nimejaribu kufikia Rais Moi, imekuwa ngumu. Simu alikuwa amenipatia yote imezimwa. Nikienda Kabarnet Garden nimefukuzwa, nikienda Kabarak nimefukuzwa, nikienda kwa mikutano escort commander amenifukuza. Nikatafuta Hosea Kiplagat, nikakuta yeye pale Cooperative Bank, nikamwambia mimi na wewe tumefanya kazi ya Rais Moi, nimewekewa fitina namna hii namna hii, na nimeulizwa na mtu mwenye kumaliza hii fitina ni rais mwenyewe, na mimi kufika huko haiwezekani. Akanisikiza vizuri, akanificha kwa gari yake moja kwa moja mpaka Cooperative Gardens, nikapata mzee mwenyewe, akanisikiza, nikamweleza, akaelewa fitina, akachukua simu. Nilikuwa nimepelekwa Wajir, nikarudishwa pale nilikuwa. Kwa hivyo hawa wazee Hosea Kiplagat, mzee Paragachunyi, mzee Philemon Chelagat, watu wanaweza kosa kujua, lakini walifanya kazi ya maana kwa Rais Moi, kwa sababu pale kwa Rais Moi fitina ilikuwa mingi na Ikulu iko fitina mingi. Ikulu ya Rais Mwai Kibaki haikupata fitina mingi kwa sababu hakufungua mlango sana, lakini ile kidogo ilifika, alikuwa na wazee Njenga Karume, John Michuki, Stanley Murage, John Wanjui, wanamaliza hiyo fitina kidogo kidogo. Naibu wa rais rafiki yetu, MUNGU AKIKUJALIA UKUWE RAIS wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu wewe ni mwenye kufungua milango, utapata 90% mambo ya kusaidia na kutakuwa na 10% ya fitina. Utaweka wazee wachache kwenye hekima, ile fitina inaletwa kwako, wanamaliza. Na uchunge wale wazee unaweza weka ukuwe mwangalifu, wanaweza kuwa wenyewe ndio wenye kuweka fitina na kuchochea wengine. Kwa hivyo lazima utaangalia vizuri kuweka watu pale, fitina ikija wanajaribu kusota, kwa sababu hiyo ofisi ni kubwa, na ukiwekewa fitina huwezi fika kule, mambo yako imekwisha. Kwa hivyo sisi tuko na hayo, na nilikuja kusema shukrani kwa huyu mzee, alisaidia Wakenya wengi na alifanya kazi ya maana, hata kama hakuwa na hiyo cheo kubwa katika serikali. Nisalimie watu ya Nyeri, niwasalimie. Sisi watu ya Nyeri na watu wa Mlima Kenya ni marafiki wenu na tunapenda nyinyi. Na sisi ni watu ya shukrani. Ukitutendea mema tunakufanyia nini? Mema. Na tuko na.